TBC.
Serikali imelitolea ufafanuzi sakata la kampuni ya kuzalisha nishati ya umeme ya Songas kutishia kuzima mitambo yake kwa madai ya kuwa kampuni hiyo inalidai shirika la umeme nchini TANESCO deni kubwa.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Mhandisi Felchesmi Mramba amesema kitendo kilichofanywa na kampuni ya Songas ni ukiukwaji wa vifungu vya mkataba wake na TANESCO.
Hatua ambayo Songas wamechukua kwanza kabisa ni kinyume na mkataba, kwa sababu tuna mkataba ambao unaelekeza jinsi ya kushughulikia masuala yanayohusiana na mkataba huo. Lakini jambo la pili, kifungu cha 17 cha mkataba huo kinakataza pande. Hatua ambayo Songas wamechukua kwanza kabisa ni kinyume na mkataba, kwa sababu tuna mkataba ambao unaelekeza jinsi ya kushughulikia masuala yanayohusiana na mkataba huo. Lakini jambo la pili, kifungu cha 17 cha mkataba huo kinakataza upande wowote wa mkataba huo kwenda kwenye vyombo vya habari au kwa mtu mwingine yeyote asiyekuwa sehemu ya mkataba huo na kutoa taarifa zozote za mkataba. Sasa kitendo ambacho Songas imekifanya ni kukiuka kabisa kifungu hicho.
Aidha, mkurugenzi huyo wa TANESCO ameongeza kusema kuwa kwa kukiuka vifungu vya mkataba huo, Songas imewatia hofu wananchi.
Lakini jambo la pili tunaloliona ni kujaribu kuichafua TANESCO na kuichafua serikali kwa kwenda kwenye vyombo vya habari. Maana tumeona taarifa ambayo Songas ameitoa, na bahati mbaya sana amekwenda kwenye vyombo vya habari na kutoa taarifa hiyo bila kuifahamisha TANESCO ambayo ni upande wa pili wa mkataba huo. Kwa hiyo haikuwa sahihi hata kidogo Songas kujaribu kuleta hofu kwa watu kwamba tutazima umeme, wananchi watakosa umeme na kadhalika. Sasa mimi niseme tu kwamba TANESCO itachukua hatua zinazostahili. Itachukua hatua zinazostahili, na bahati nzuri mkataba wenyewe umeeleza ni hatua gani tunazopaswa kuzichukua kwa ukiukaji ambao Songas imeufanya.
Mhandisi Mramba amesema kuwa serikali imejipanga kuhakikisha nishati ya umeme inapatikana wakati wote.
Naam, wakati ukitafakari hayo.